Serikali imeendelea kusisitiza kuwa utumiaji wa kozi za maboresho vyuoni, yani foundation course, zinazowawezesha watu wasio na sifa za kujiunga na vyuo vikuu waweze kujiunga, kozi hizo ni batili na hazitambuliki, huku ikiwataka wale wote waliopitia kozi hizo ambao kwa sasa wapo maofisini ama walioko vyuo vikuu wakiendelea na masomo kurudia upya masomo yao kwa kufuata taratibu na sheria za masomo zinazotambulika kisheria na serikali. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya, wakati akitoa ufafanuzi huo mbele ya waandishi wa habari juu ya maboresho mbalimbali ya mfumo wa elimu katika ngazi zote unayoendelea sasa, huku akisisitiza kuwa maboresho hayo yanalenga kubadilisha elimu ya Tanzania iwe na hadhi ya ngazi ya kimataifa na sio kumkwamua mtu yeyote. Aidha, naibu waziri huyo amesema kwa wale ambao wameingia vyuoni kwa kutumia mfumo wa maboresho usiotambulika na serikali, vema wafuate mfumo sahihi unaotambulika na wizara inayobeba dhamana ya elimu ili kuepusha usumbufu.
Lakini katika hizi foundation, hata kama zilikuwa ni ubunifu wa vyuo mbalimbali, lakini sisi tulikuwa hatujaurasimisha. Sasa unapimaje ubora, unafuatiliaje katika sura kama hiyo? Na ndio maana tulisema kwamba ni jambo ambalo linahitaji kujifunza zaidi, kufanya tafiti zaidi, na hata kama inabidi ikionekana mbele huko labda kuna kitu kinachoelekeana, lakini mwe mmejiridhisha.
Kozi yoyote ambayo inatambulika kisheria kwamba ni ngazi ya kuingia, yani inakuwezesha kuingiza ngazi inayofuata, ni lazima ikuruhusu kuingia chuo chochote, sio kile tu ambacho umefanyia. Hii kozi iliyokatazwa ilikuwa inamwandaa yule mwanafunzi kusoma pale pale, alikuwa hawezi kwenda kusoma chuo kingine, na kwa sababu ilikuwa haiwezekani, ile kozi haijawa standardized, haijapimwa popote.
Ufafanuzi huo uliotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia umekuja baada ya kuwepo kwa hali ya taharuki na hali ya mkanganyiko kwa jamii kutokana na jamii hiyo kutaka kujua ni sifa zipi zinatakiwa za kumruhusu mwanafunzi kuingia chuo kikuu kwa ajili ya kupata cheti ngazi ya digrii, mara baada ya kauli ya waziri mwenye dhamana ya elimu Profesa Joyce Ndalichako kutangaza kutowatambua wanafunzi wote walioingia vyuo vikuu kwa vigezo vya kozi za maboresho, yani foundation course, kauli aliyoitoa siku ya mahafali ya Chuo Kikuu Huria yaliyofanyika tarehe 24 mwezi huu Kibaha mkoani Pwani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Mwakapotela wa Channel 10.